Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyekupa nguvu, aliyekupa afya na aliyekupa ulinzi toka umeanza kampeni zako mpaka leo umefika Singida. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mheshimiwa mgombea wetu, ninafahamu mengi nitazungumza kesho kwenye anga la nyumbani, lakini kwa hapa nitazungumza machache. Ninafahamu kuna mambo mengi yanasemwa na ninafahamu unayasikia. Ninaomba niujaze moyo wako Mheshimiwa Rais. Iko hivi Mheshimiwa Rais, kuna methali moja watu wa ng'ambo wamekuwa wakisema, denying the truth doesn't change the fact, ikimaanisha kwamba kuukataa ukweli, hakubadilishi uhalisia. Mheshimiwa Rais, uhalisia una tabia ya kujitetea wenyewe. Uhalisia una tabia ya kujisemea wenyewe. Mambo uliyofanya kwenye taifa hili yanajieleza yenyewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hakuna asiyefahamu kwamba sasa Tanzania ni nchi ambayo katika Afrika Mashariki inaongoza kwa daraja kubwa lenye kilomita 3. Afrika nzima Mashariki hakuna. Mheshimiwa Rais, hakuna asiyejua ya kwamba ni uhalisia usiopingika. Tanzania umeikuta ikiwa ina megawati pungufu. Mpaka ninapozungumza leo tunazalisha megawati za umeme 4030, na umekuta mradi wa Julius Nyerere una asilimia 37 tu. Haya ni mambo halisia yanayojieleza. Nani asiyejua kwamba tuna treni ya umeme ambayo Mheshimiwa Rais ameikuta ndio imeanza, lakini mpaka sasa imekamilika na watu ni mashahidi, wengine wanaitumia. Mheshimiwa Rais, yapo mengi yanazungumzwa. Naomba nikutie moyo ya kwamba ninachoamini hata wale wanaokubeza sasa, baada ya kumaliza awamu zako kwa ushindi, watakuwa wa kwanza kukushangilia wewe. Watasema mazuri ambayo umeyafanya na watayasema hadharani. Ndio rekodi inaonyesha hivyo. Mheshimiwa Rais, kwa ninavyofahamu kwa mataifa mengine, kitendo cha Rais Samia kuingia madarakani wakati dunia ipo kwenye mtikisiko wa COVID, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyekuwepo ameondoka, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Kwa mazingira uliochukua nchi, jasiri mwongoza njia, ukawa na ujasiri ukatuvusha. Hiyo pekee ilitosha wewe kuaminiwa kuendelea kuwa rais. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie, wewe unatosha, wewe unafiti mpaka unabaki. Nilikuwa ninatazama nyomi za maeneo mengine unakopita, nikawa nawaza Singida itakuwaje, lakini kwa ninachokiona hapa Singida tumeshachinja tayari. Mheshimiwa, nakushukuru sana Mheshimiwa mgombea.